Jana tumesikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama na Abubakar radhiallahu anhu Beneti kwa sababu ambaye alikuwa hataki mtume hataki Abubakar atangulie ili akajitangazie utume. Sasa watu kama hawa ambao huwa wanawasema vibaya wale watu ambao walihama wakaacha kila kitu kwa ajili ya dini, Sheikh anawazungumziaje?
Je, nukta ya mwanzo Sheikh wetu kauliza miezi mitukufu ni minne ambayo ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Hii ndio miezi mitukufu. Mbona tuuingiza mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunasema Ramadhani mwezi mtukufu. Miezi ni mitano? La, miezi ni minne. Hii utukufu wa Ramadhani unatajwa kutokana na ule ubora, kwa sababu Kiswahili wakati mwingine jamani, tuna baadhi ya maneno ya Kiarabu kuyafasiri huwa yanapandana, yanaingiliana. Tukubali hivyo. Kiswahili kina mapungufu sana kufasiri baadhi ya vitu mbalimbali katika lugha ya Kiarabu. Kwa leo sisi tunasema shahru mubarak, kwa sababu mwezi mtukufu. Unaona? Sasa mwezi mtukufu ambao shahru mubarak, shahru mubarak, mwezi uliobarikiwa. Tusema kwa Kiswahili kwa kukata, tusema mwezi mtukufu. Kwa sababu mwezi mtukufu ushaongeza na miezi mingine hii ambayo imetajwa. Kwa hiyo miezi mitukufu ni minne. Huu wa Ramadhani ni mwezi ambao umebarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiita mtukufu tuazima neno tu, lakini hauingizi katika miezi minne. Sawa? Swali la pili la ndugu yetu, hivi vichwa vilivyokaa, hawa masahabi waliokaa wakaweka kalenda hii ya Kiislamu walikuwa na uoni wa mbali sana. Vipi leo wanakuja kutukana? Yaani kama kuja kumtukana Umar bin Khattab, kuja kumtukana Abu Bakar Siddiq, uje useme Abu Bakar kila akitaka kuondoka ilikuwa mtume amwambia usiondoke, usiondoke. Kwa nini? Eti kwamba walikuwa wanajua, mtume anajua kwamba Abu Bakar akiwahi Madina atakwenda kujitangazia utume. Eti unajua mapenzi ya Abu Bakar kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar wakati anahama na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ile hijra ilifika sehemu Abu Bakar kachukua kakasha kama maziwa kayasafisha, mtume kalala, kayaeka sehemu yapate kupoa jangwani, katafuta sehemu kwenye kivuli. Mtume alipoamka Abu Bakar anajaa, akampa mtume wa Mwenyezi Mungu akanywa. Anasema Abu Bakar, fashariba nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu alikunywa hata tawaitu, mpaka nkashiba. Maziwa yaingia kwenye tumbo la mwingine, anayeshiba ni mwingine. Unajua mapenzi haya? Haya ni mapenzi ya mzazi na mwanawe. Sema Mtume wa Mwenyezi Mungu alikunywa maziwa mpaka nikashiba. Yaani wala huna haja kuzungumzia waviumbe. Hawa viumbe mmoja wapo ni Amr ibn al-As, asema mimi msiniambie kuhusu mtume, mtume mimi simjui. Ilikuwa siwezi kumchanganya macho. Ilikuwa namuangalia kwa kumuiba. Akiniangalia mimi naangalia kando. Yaani hayo ni mapenzi, yani kupitiliza. Kwa siwezi kumchanganya macho. Afu uje mtukana Mama Aisha ambaye mpaka wanasema kifo cha mtume wa Mwenyezi Mungu sababu ni Aisha na Hafsa, kwa sababu walimtilia sumu mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sio dini hakika jamani. Tunatakiwa tuwe macho sana na matusi haya mfungo nne. Na mimi nimependa wanachuoni mashehe wa Dar es Salaam kuanzisha hii program. Unajua fika ina gharama kubwa kubwa, lakini msiiwache kwa sababu ndani yake kuna kuwakumbusha watu mbalimbali. Kwa hiyo shekhe, haya mambo kweli kuna haja ya kuzungumza kwa kina, lakini nafikiri mihadhara kwa sababu inaendelea, wenyewe wamesikia. Mimi sifanya muhadhara kuhusu masahaba, lakini masahaba walikuwa na mapenzi ya hali ya juu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ilikuwa hawataki mtume aguswe na chochote wakiwa wako hai. Kwa hiyo si vizuri kuyasikia haya matusi alafu tukaweza kuyanyamazia au hata moyo kutokuwa na hisia fulani. Sawa Sheikh. Swali la ndugu yetu aliuliza kuhusu masahabi walikaa wakajadili haya.
Nilivyomfahamu. Na Mtume Mwenyezi Mungu ashakufa. Je, kulikuja aya au hadithi ambayo iliwasapoti juu ndio hivyo? Haya ilikuwa ni masala ya kujitahidi jamani, na ijtihadi ya ahlu shura. Kuna viumbe ambao ilikuwa wakishauriana, basi Mwenyezi Mungu anaingiza taufiki kwao. Mimi nitakupeni mfano. Wanasema katika baadhi ya kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa anampa uoni wa mbali, kuona mbali, na rai yake ilikuwa ni rai saib, ni Umar. Bali imekuja hadithi ya Mtume katika Sahih Bukhari, qala sallallahu alayhi wasallam, laqad kana fi man kana qablakum umamun muhaddathun, kulikuwa na watu kabla nyinyi, kuna watu wanaletewa ilhamu na Allah. Fa in yakun ahadun fi ummati fa Umar, kama kuna mtu anapewa ilhamu na Allah ni Umar. Na ndio maana kuna rai nyingi kaziona yeye Qur'ani imeshuka. Bali kuna mwanachuoni mmoja kakusanya rai za Umar zikafika 30 ambazo zilikuwa zimenyooka hivi. Sasa ndani kuna wale watu 10 Mtume wa Mwenyezi Mungu amekufa, aradhi yuko radhi nao, wamekaa kizazi maalum. Kwa leo ilikuwa masala ya kujitahidi, masahabi ilikuwa wakijitahidi. Haya, hakuna masala ya kwamba kuwe na aya ile imeshuka kwa support au vipi, lakini jitihada zao kuna vitu vinawasapoti, kama vile alaikum bisunnati sunnat al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, fuateni mwongozo wangu na mwongozo wa makhalifa wangu wao. Wale madamu wao walikuwepo na makhalifa walikuwepo, Umar alikuwepo, Ali alikuwepo, Uthman alikuwepo. Kwa hiyo hii inaingia kuweza kuwasupport hadithi kama hizi. Ama swali la shekhe wangu kuhusu matukio, mbona kuna matukio mabaya sana katika mwezi wa Muharram kama kuuliwa Hussein ibn Ali, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengineo. Kuna matukio mengi sana, bali mimi wakati huo naamua nichague mada, nilitamani nizungumzie matukio katika mwezi wa Muharram. Tena hasa nilikuwa nataka nizungumzie matukio ambayo yaliyofanyika ya mabaya, lakini nikaona sije nikajijengea. Unajua wakati mwingine hata wenye kuact bwana aweza akawekwa kwenye sehemu fulani ya kwenye kuact akaonekana mtaani kama vile muhuni, kumbe ndio ile picha yenyewe hata tamthilia ndio yampeleka hivyo. Nikasema haya mauaji hatuyasapoti, na wanachuoni wa Kisuna walipoyaandika wengine kama ilikuwa wanalia, na walioua takriban walifanya makosa makubwa sana, na dunia haikosi watu waovu. Wala hata mfungo nne kulitokea matukio mengine mazuri, lakini kulitokea matukio mengine mabaya, tena mabaya yamebaki katika historia na yanaonyesha sura ambayo sio sura nzuri. Mojawapo tukio la kuuliwa Hussein ibn Ali. Mwanachuoni Ibn Kathir alipokuja kuelezea tukio hili, utakuta kama anamwaga machozi, asema mnamzuilia maji mjukuu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, wakati maji haya wanakunywa nguruwe. Sababu alipigana vita mpaka yani anahitaji aende akanywe maji tu, pia wamemzuia. Haya ni matukio ambayo yalifanyika, alikuwa si na huyo mtawala mwenyewe wala hayajui. Unajua wakati kuna matukio mengine hayafanyika, rais ajua, Mama Samia anafahamu, hajui. Wale kuna watu wengine watafuta madaraka, wataka nini, wafanyeje? Hata huyo alichukua kichwa kaenda kwa mke wake ambaye nimekuletea kheri za dunia na akhira. Nini kichwa cha Hussein hichi nikileta nikipeleka kwa mtawala tapata cheo. Mke wake ambaye niache, umeniletea na fedheha ya dunia na akhira, sitaki kuishi na wewe. Kwa wale matukio haya hayakuwa mazuri, hasa kutokea katika mwezi wa Muharram. Waarabu wenyewe ilikuwa wanaogopa kupigana vita katika mwezi mtukufu wa Muharram, ilikuwa hawapigani, wanajiweka mbali na mwezi huu. Una uharamu zaidi kuliko miezi mitatu mingine. Swali la mwisho, nimeleka mwisho kwa makusudi ili tufanyeje ili tuingize kalenda ya Kiislamu hii katika maisha yetu. Ili sasa nimwambie Sheikh anisaidie. Asante. Acha mwache Sheikh anisaidie ili angalau malize muhadhara vizuri.
Asante sana Sheikh Salim Ahsan kwa muhadhara wako mzuri.
Mungu akuzidishie kila la kheri, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kufanya kazi. Na tumezungumza nadhani Jumaa iliyopita ya kuwa ili tuishi na kalenda ya Kiislamu tuanze sisi wenyewe, tuanze sisi wenyewe. Tunakuandika barua, andika tarehe mbili, ni tarehe hii ya Kiislamu na tarehe ya Kinaswara, wala hawatatu. Alafu nyumbani kwako mlipe mfanyakazi kwa tarehe ya Kiislamu, labda uzuiliwe. Mwambie mfanyakazi, kuanzia sasa bwana, nakulipa mshahara kwa mujibu wa tarehe ya Kiislamu. Hakika Waislamu wanasema mshahara wako. Na hizi tarehe tunazikumbuka kwa sababu ndio tunapatia mshahara sasa. Ilikuwa kwa mshahara tunakumbuka vile. Kwa hiyo tuanze kidogo kidogo kuziishi hizi tarehe za Kiislamu. Wala hapana kuomba na serikali. Kuanzia sasa mfanyakazi wako bwana, mimi nitakulipa kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Kila tarehe mbili unampa. Na ile tarehe atakuwa anaijua kwa sababu ni tarehe yake ya kupata mshahara. Leo atakwambia leo mwezi 10 bosi. Bado siku 20 nifanye mshahara wako. Kwa hiyo tuanze kidogo kidogo hivi.